Paji. Penina, simama. Elezea bila woga, bila kumwangalia mtu, sema kama vile ulivyoniambia mimi. Karibu.
Jana tulivyokuwa tumelala, nilimuona Mudi akimtonya binti moja na kuondoka naye.
Kaa chini. Mmesikia?
Kweli kabisa mwalimu. Anachoongea Penina ni sahihi. Mudi kila binti humu ndani amemtongoza.
Mabinti wangapi wametongozwa na Mudi humu? Msiogope, msiogope. Hata hiki kadogo, hata haka kadogo. Mudi, sanaa imekushinda.
Naomba unisamehe mwalimu.
Sina msamaha na wewe, naomba ukae pale kwenye kiti.
Hapana mwalimu, ananisingizia.
Wakusingizie wote. Hawa wote wakusingizie wewe. Hivi nataka nikuulize kitu kimoja. Hawa wasichana wote uliowatongoza humu ndani, nikupe fursa siku moja tu kala nao, utaweza? Mudi, sanaa imekushinda. Siwezi nikaruhusu msanii yoyote awe na tabia hizi. Siku zote tunaongea hapa darasani, mapenzi tufanyie nje. Hapa tumekuja kwenye sanaa. Wewe unachafua darasa. Haya, tukiingia location si ndio kutachafuka kabisa jamani? Hapa kambi tu tunaandaa location kama hivi, tukiingia huko kambi Kigobora si tutachafua?
Kabisa.
Siwezi kukubali tabia yako Mudi. Kigobora, unasemaje?
Ndiyo.
Maana wewe ndio mbadala wangu mimi. Kama mimi na udhuru, wewe ndio unakaa darasani hapa. Unasemaje kuhusu hilo?
Sanaa imekushinda.
Mudi, naomba utoke nje ya darasa.
Naomba unisamehe mwalimu.
Wala usinipigie magoti, kwa sababu uliokuwa unalifanya ulikuwa unajua kabisa hili ni kosa, lakini unafanya kukomoa. Simama, nenda. Mudi, toka katika kambi.
Mwalimu, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Haya bwana Mudi, sanaa imekushinda. Unaendekeza mapenzi baada ya sanaa. Wasalimie sana nyumbani.
Naomba utoke. Wewe umekuwa kama njiwa, darasa zima unadandia. We njiwa, umechanjia njiwa.
Kigobora, najua uwezo ukatembea peku wakati umevaa kanda mbili miguuni,
Hilo ni dua la kuku, halimkuti mwewe. Wasalimie nyumbani.
lakini najua uwezi bila mimi.
Haya, kama sio bila wewe nitaona.
Nenda, nenda bwana, nenda. Sasa sikilizeni nyinyi wasichana, naomba mnisikilize. Mimi namalizia hapa. Sitaki hili swala lijitokeze tena. Na kama yeyote atakayefanya vurugu, niko tayari kuchukua wasanii wa kijiji jirani hapa tena basi. Na wewe hapo?
Samahani mwalimu, kwa nini huyu binti aliyetembea na Mudi naye usimfukuze?
Tumeanza na Mudi. Tumeanza na nani?
Na Mudi.
Sasa huyo mtu wake akae mkao wa kula. Muda wote nitamtimua kwenye darasa. Asituharibie hili darasa. Sisi tunaangalia vipaji. Na wala asitokee mtu kumdharau Kigobora hapa. Ndo msaidizi wangu. Sawa? Kaa chini. Jamani, nyinyi mliobaki, yoyote yule atakayekuwa na tabia kama ya Mudi, niko tayari kulifunga hili darasa lote na hakuna shooting. Nitachukua wasanii wengine nitaleta hapa. Maana sio nyinyi tu wanataka sanaa, wengi wanataka sanaa wananiomba, lakini nyinyi ndio niliowachagua. Na nyinyi wasichana, mimi nashangaa sana nyinyi wasichana. Kwa nini mnapenda kudanganywa danganywa? Ni watu wa kudanganywa danganywa tu. Yaani watu wa kudanganywa danganywa tu. Ukidanganywa na mtu mjinga mjinga, basi nyinyi mnakubali tu. Kama ukitaka kuoe tu, uache sanaa, muende mkaendeleze mapenzi yenu nje, sio hapa. Kigobora, kuwa serious sana.
Sasa.
Bora wakati unasimamia mazoezi, sitaki kumuona Mudi hapa. Sawa. Wa! Kigobora, tuendelee na mazoezi.
Sasa.
Nilitaka niadhirike kusudi yenu mcheke, lakini Mola Manani amenistiri mja wake.
Ah, shemeji.
Mudi. Ndo mnatoka kushuti?
Ah, kuna kushuti huko? Kuna mapenzi tu.
Mapenzi? Unamaanisha nini?
Yaani huko shemeji, kila siku kesi za Kigobola. Mara leo kalala na msichana huyu, mara leo kalala na msichana huyu.
Mume wangu. Eh?
Hakuna kushuti shemeji, ni mapenzi tu.
Yaani ina maana Kigobola mimi kunibembeleza kote huko kwenda kushuti, kumbe alikuwa anafuata umalaya, si ndio? Yaani alikuwa anang'ang'ania. Kila nikimkataza anang'ang'ania, kumbe alikuwa anafuata umalaya.
Shemeji, dawa ya moto ni moto. Yeye anauwasha kule na sisi ikibidi tufanye.
Tufanye? Tufanye nini?
Mbona unashtuka hivyo shemeji? Kuna kipi ambacho hujakielewa?
Tufanye nini wewe?
Ikibidi tuwe wapenzi.
Alafu wewe usiniletee upuuzi wako hapa. Hivyo unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Ye kama anafanya anafanya huko. Ila mimi sitothubutu kumsaliti mume wangu, nampenda. Na namsubiri arudi hapa nyumbani. Aondoka. Toka!
Kwani kuna ubaya gani shemeji?
Kuna ubaya gani? Nitokee hapa. Nitokee. Wewe. Tena nisikuone unakuja tena hapa, muangalie kwanza wewe eti mimi niwe na wewe. Una nini hasa wewe? Wewe kabisa eti mimi wewe. Kwenda bwana wewe. Na Kigobola akirudi hapa atanikoma.
Lakini mimi ni hilo tu.
Ndio, kwani nyinyi wote si mnafanya umalaya huko? Kwani nani ajua wasanii huko mnafanya fanya umalaya? Mmemchukua mume wangu huko ameenda anahangaika na wanawake wengine, mimi ananiacha hapa peke yangu. Alafu sasa unakuja unaniambia nini? Wewe nao Kigobola wote.
Niwe wa naomba tusikilizane kwa makini muda wote na wakati wote.
Wa.
Kameramani atafika, na atakapofika tu ndo tunaanza shooting hapo hapo. Hatuna muda wa kusubiri, tunaokoa muda. Na waomba msome script kwa makini.
Sawa sawa.
Haya, we wa haya, pitie script faster. Farida, kameramani huyo naomba umpokee. Karibu sana kijana. Karibu. Karibu sana kijana. Nimefurahi sana.
Karibu sana kama amani. Asante sana. Karibu sana.
Karibu sana. Mbona unapepesa pepesa macho vipi?
Ah, naona mambo si mabaya.
Ah, tafadhali bwana. Jicho lako limeona. Unaharibu sasa hivi.
Vipi?
Karibu.
Ah, vipi? Wasanii wako tayari wote wameshashika script?
Hawa hawana wasiwasi kabisa kabisa. Wasanii nimewapika huu mkono wangu kidogo tu tayari washashika. Kazi kwako sasa. Ila nafikiri nikutambulishe kidogo. Kigobola, hebu njoo.
Naam mwalimu.
Huyu bwana ni msaidizi wangu.